Kuanzia kesho tarehe 11, na hapa naomba nisisitize nirejee tena, kuanzia kesho tarehe 11 Oktoba mpaka tarehe 20 ya mwezi huu kutafanyika zoezi la kuandikisha wale wanaokwenda kupiga kura, na hii ni kwa wale wa Tanzania wenye sifa. Narejea tena, tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu, zoezi la kuandikisha orodha ya wapiga kura itafanyika kwenye maeneo yote nchini Tanzania. Mpaka sasa vituo ambavyo vimetengwa kwa ajili ya zoezi hili nchi nzima ni takriban 80,812, na hivyo wananchi wote ambao wana vigezo na sifa wanasisitizwa na kuhamasishwa kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura pale tarehe 27 Novemba, siku ya uchaguzi itakapofika. Sifa ambazo tukumbushane tu, sifa ambazo kila mpiga kura anastahili kuwa nazo, ambao wanastahili kuandikishwa. Kwanza ni raia wa Tanzania, pili mwenye umri wa miaka 18 au zaidi, lakini pia awe ni mkazi wa eneo la kitongoji au mtaa husika, na pia awe na akili timamu. Ndiyo anaweza kuandikishwa katika hii tarehe 11 ambayo inaanza kesho mpaka tarehe 20 kwenye orodha ya wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kupitia sifa hizi, Watanzania wote kwa mara nyingine nirejee, wanahamasishwa kujitokeza kwa wingi katika vituo vilivyoandaliwa katika maeneo yao kwa ajili ya kujiandikisha ili waweze kutumia haki yao ya msingi vyema na kutusaidia kama nchi kupata viongozi bora kwa ajili ya kuleta maendeleo nchini. Vituo vya msingi ni vitongoji vyote na mitaa yote kwa mujibu wa matangazo ya serikali namba 976 na 977. Aidha, kwenye maeneo yenye watu wengi, jiografia isiyo rafiki katika au yale ambayo jiografia sio rafiki yatakuwa na kituo zaidi ya kimoja. Imefanywa hivi ili kuhakikisha kwamba wananchi wote kwa muda uliopangwa wanaweza kufika na kujiandikisha kwa urahisi na kupiga kura pasipokuwa na vikwazo pale tarehe 27 itakapofika. Katika kutimiza wajibu wa kidemokrasia, siku ya kesho pia naomba tuwafahamishe Watanzania wenzetu kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye atajiandikisha na mtamuona kwenye vyombo vya habari, atajiandikisha katika kijiji cha Chamwino ili naye aweze kutimiza wajibu wake wa kupiga kura kama Mtanzania. Basi sote tutimize wajibu wetu wa kujiandikisha, ikiwemo hata nyinyi waandishi wa habari kwenye maeneo yenu, ili basi tuweze kuhakikisha kwamba tunashiriki moja kwa moja kwenye haki yetu ya msingi ya kidemokrasia.